BMG pamoja daima.
Piga kelele kubwa za heshima kwa Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu waheshimiwa viongozi na ndugu waheshimiwa sana wananchi, ninayo heshima kubwa sana kusimama mbele yenu kuomba kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli itakapofika tarehe 28 Oktoba, sote tutoke kwa wingi tukapige kura za kishindo ili tumchague aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, tunayo kila sababu ya kumchagua Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mambo makuu aliyotutendea, na hii inatupa imani miaka mitano mingine inayokuja tutafanikiwa zaidi kuliko tulivyofanikiwa sasa. Ndugu wananchi, sisi wakazi wa jimbo la Nyamagana, kwa niaba yao, kwa miaka mitano peke yake tuna miradi isiyopungua 430 kwenye jimbo la Nyamagana peke yake. Kati ya miradi hiyo jumla ya bilioni 222 ni fedha tulizozipata kwenye jimbo la Nyamagana, na kati ya hizo bilioni 115 kwa mara ya kwanza zimeelekezwa kutatua chanzo cha maji na kuhakikisha Nyamagana inapata maji ya uhakika masaa 24 kwa siku zote 365. Nimekuja kwenu kuwaambia ndugu zangu wa Nyamagana, miaka zaidi ya 38 tumehangaika na maji ya uhakika wakati tunalo ziwa Victoria ndani ya ukubwa wa mita za mraba 71.8. Leo tangu amekuja Dr. John Pombe Magufuli, bilioni 66 zinakwenda kuondoa tatizo la maji, na sasa tutakuwa na uhakika wa maji maeneo yote mpaka maeneo ya milimani. Makofi mengi kwa Dr. John Pombe Magufuli. Ndani ya fedha hizo zaidi ya bilioni 11 kwa mara ya kwanza kutoka bilioni 2 mwaka 2015 fedha za elimu bila malipo, sisi tumefaidika kwa nyongeza ya bilioni 9 kwa miaka mitano peke yake. Hatuna shaka miaka mingine mitano tutapata maradufu zaidi ya bilioni 9 zilizoongezeka. Kati ya fedha hizo, ndugu wa Tanzania na wananchi wanaoishi jimbo la Nyamagana wamenufaika kwa 102% kila mwaka watoto kuongezeka kwenye shule zetu na kupelekea kujenga vyumba vya madarasa zaidi ya 400 na madawati yasiyopungua 31,000 kwenye jimbo zima la Nyamagana. Ndugu zangu, tunafahamu swala la miundombinu ya barabara. Alipoingia Dr. John Pombe Magufuli katikati ya jiji la Mwanza tulikuwa na barabara za vumbi zaidi ya kilomita 9.1. Leo tunasimama hapa kumshukuru kwa sababu kilomita 9.28 zimejengwa kwa kiwango cha lami katikati ya mji na pembezoni ya mji. Ndugu zangu wana Nyamagana, tunataka tumchague tena Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu alituahidi tutajenga daraja la Fumagira, na leo daraja la Fumagira limekamilika kwa zaidi ya milioni 527. Mheshimiwa Rais alisema tutajenga madaraja ya Ribet na Kanindo. Tunayo heshima kwa sababu madaraja yamejengwa na wananchi tena hawazuiwi na mito kupita kwenye mazingira haya. Ndugu zangu wana Nyamagana, ninyi mnafahamu mji wetu unao wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Mheshimiwa Rais ametupa fursa ya kuhakikisha tunafanya biashara kwa upendo na heshima, kila mmoja akiheshimu biashara ya mwenzake. Na mimi niwaombe sana, tunapokwenda kwenye uchaguzi ni lazima tuhakikishe kura zake Mheshimiwa Rais, kura za mbunge wake na kura za madiwani wake wote wa jimbo la Nyamagana wanapata kura za kishindo. Na mwisho, Mheshimiwa na ndugu wananchi, haya yote tumeyafanikisha. Ndugu mwenyekiti wa mkoa uko hapa, ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alitupendelea na kutupa watendaji wazuri. Tusingefanikisha haya miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 220.
9, kama tusingekuwa na mkurugenzi hodari, kama tusingekuwa na mkuu wa wilaya makini, kama tusingekuwa na madiwani bora, kama tusingekuwa na watumishi wa serikali, walimu na idara zote ambao wote kwa pamoja wametusaidia kila mmoja kwa namna yake, tukisaidiwa sana na viongozi wa dini kutulea, lakini zaidi ya yote msimamizi mkuu, mlezi wetu wa mkoa wa Mwanza ndugu John Mongella kwa kuhakikisha haya yote yanakamilika vizuri. Na mwisho lakini sio kwa muhimu, ni kushukuru tena Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza umeamua kutengeneza jiji lenye wilaya tatu. Utatuongeza wilaya tatu muda sio mrefu kuweka heshima ya jiji la Mwanza. Na zaidi ya yote, leo tunaiona faida ya standard gauge itakayotumia treni ya mwendo kasi kuanzia Mwanza kwenda mpaka kule maeneo itakakoishia, kwa sababu sisi watu wa Nyamagana ndio tutakaokuwa na stesheni ya mwisho ya treni ya mwendo kasi. Tunaamini tutakuza uchumi, biashara na maisha yetu yataendelea mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kura zote kwa Dr. John Pombe Magufuli. Kura zote ndugu zangu, ninawaomba sana Watanzania kwa unyenyekevu tumpe tena, tumuombe Mungu ampe kibali Dr. John Pombe Magufuli, tumpigie kura za kishindo, ashinde tena na tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Makofi mengi sana kwa Stanislaus Mabula. Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. CCM oye!
Nimepata makaribisho mazuri sana kuanzia jana. Makaribisho haya yaendane na kura nitakazozipata kwenye tarehe 28. Kishindo hiki nilichokipata wakati naingia Mwanza kikawe kishindo cha kweli kwenye tarehe 28 siku tutakapokwenda kupiga kura. Nataka siku moja nikija hapa, wakati mmeshamaliza kupiga kura, mtuulize mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na madiwani, uliahidi hiki kiko wapi? Uliahidi hapa pako wapi? Uliahidi hiki kiko wapi? Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Mwanza, tuliyoahidi hata yale ambayo hatukuyaahidi tutayatimiza kwa spidi kubwa sana, kwa sababu changamoto za Watanzania tunazifahamu. Na kwa ndugu zangu wana Mwanza, Tanzania tumekuwa na historia ya kuachia angalau watu kufanya kazi yale walioyapanga. Katika kipindi cha miaka 5 nimejifunza mengi zaidi. Baba wa taifa mlimpa miaka 20 na kitu. Mzee Mwinyi mkampa miaka 10. Mzee Mkapa ametangulia mbele ya haki mkampa miaka 10. Mzee Kikwete mkampa miaka 10. Mimi nimetumikia miaka 5. Msinipime kwa miaka 5 na mimi mnipime kwa miaka 10. Mtanipima kwa miaka 10? Mtanipima kwa miaka 10? Ndiyo maana ninawaomba kura sana ndugu zangu wana Mwanza, ili tuweze kutengeneza Tanzania mpya. Wakati mmenichagua, Tanzania ilikuwa inahesabika ni nchi maskini. Katika kipindi kifupi tu cha miaka 5, Tanzania imevuka kwenye level ya nchi maskini na kuwa nchi ya uchumi wa kati. Nipeni tena miaka 5, sijui tutaenda kwenye uchumi wa katikati, kwa sababu ninaamini kwa nguvu zenu, kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za hawa wabunge wa CCM pamoja na madiwani wa CCM, nina uhakika tutafanya maajabu. Hili nataka kuwathibitishia kabisa ndugu zangu, kwa sababu tumeonyesha yaliyofanikiwa katika kipindi cha miaka 5. Meli hazikuwepo ziwa Victoria, zimekuwepo.
Treni ilikuwa haiendi Moshi wala haiendi Arusha, imeanza kwenda Moshi na Arusha. Ndege hatukuwa nayo hata moja. Tale kama ni ratogoba na tondege motononi. Ndege yetu ya taifa letu hatukuwa nao. Leo tuna ndege za kila aina zinaenda mpaka Ulaya. Treni tulishindwa kujenga, leo tunajenga treni. Hata reli ya zamani narrow gauge, treni ilikuwa inakuja kwa kusuasua, tumeanza kufufua. Ndugu zangu wana Mwanza, tuaminini tukafanye maajabu katika kipindi cha miaka 5. Wangapi watanipa jamani? Hebu tunyoshe mikono hivi kabisa mpaka tushangilie kabisa. Mwanza moto, Mwanza moto! Mwanza moto, Mwanza moto! Wanaosema watanipa kura waseme ndio. Narudia tena kwa sauti kubwa ili wanafiki waipate pate huko. Wanaosema watanipa kura waseme ndio. Wanaosema hawatanipa kura waseme sio. Waliosema ndio wameshinda. Asanteni sana watu wa Mwanza.
Naitwa Stanislaus Mabula, mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana jijini Mwanza. Naomba kura zote za kishindo tarehe 28 kwa Dr. John Pombe Magufuli, tuendelee kufurahia mema ya nchi. Naomba kura zote za kwangu mimi mwenyewe mpaka zikamwagike. Naomba kura zote za madiwani wa CCM tarehe 28.
Wangapi watampa Mabula? Ninamwombea kura Mabula, mumchague kwa ajili ya kipindi kingine tena kuongoza.
BMG pamoja daima.